Ni mwezi Machi tena, yaani mwezi wa tatu. Katika mwezi huu safari kubwa zaidi duniani inaenda kuanza. Ni safari ijulikanayo kama The Great Migration. Ni safari itakayojumuisha nyumbu wasiopungua milioni 1.7 pamoja na pundamilia 500,000 na antelope 200,000. Hii ni safari kubwa sana. Ni safari ambayo kila mtu angetamani jicho lake lione kundi hili kubwa la kihistoria likiwa safarini. Mwezi uliopita wanyama hao walikuwa eneo ambalo ni maalum kwao kuzaa watoto wao. Eneo hilo huitwa Ndutu. Ndutu ni hospitali yao ya kujifungulia. Kila mwezi Februari wanyama hawa wajawazito hufika katika leba hii kwa ajili ya kuzaa. Ngoja kwanza tueleze kwa nini wazalie mahali hapa na si mahali pengine. Wanyama wamechagua hapa kimkakati sana, na hapa shida yao ilikuwa ni usalama wa kutoshambuliwa na wanyama wakali wanapokuwa wakizaa, wawaone maadui zao tangu wakiwa mbali, kutokana na kwamba mahali hapa pana tambarare kubwa isiyo na vichaka wala miti bali nyasi tu. Wanyama hutoka Masai Mara wakiwa na mimba na hufikia hapa, ambapo wale wanyama wasio na mimba pamoja na madume huwaweka kati walio tayari kuzaa, kisha hao wasio na mimba pamoja na madume huwazingira ili kuwalinda na wanyama wakali, huku wakiweza kuona mbali kutokana na tambarare iliyoko mahali hapa. Wakishazaa watoto wana mwezi mmoja tu, safari kubwa ianze tena. Ni safari ya umbali wa kilomita 800. Safari hii itaanzia hapa Ndutu, kusini mwa hifadhi maarufu zaidi duniani. Hapa ni hifadhi ya Serengeti. Wanyama hawa wataelekea kaskazini hadi watavuka mpaka wa Tanzania na Kenya, na wataingia upande wa pili wa hifadhi hii uitwao Masai Mara kwa upande wa Kenya. Wanyama hawa watarudi mwakani mwezi Januari, ambapo watakuta mvua zimeshanyesha na mahali hapa pana majani mapya tena mabichi. Ni maajabu ya safari kubwa ulimwenguni. Hakuna mahali popote katika dunia yetu ambapo pana safari hii ya aina yake. Na safari hii ni mzunguko usio na mwisho. Muda wote wanyama wako mbioni tu wakitafuta majani na maji. Kinachovutia zaidi katika safari hii ni pale wanyama hawa wanapotakiwa kuvuka mto Mara. Katika safari yao hii ni lazima wavuke mto huu. Mto huu ni hatari kwao kuvuka. Uvukaji huu wa mto Mara ndio wildlife crossing kubwa kuliko zote duniani na ndio crossing yenye mvuto zaidi ulimwenguni, na filamu nyingi zaidi za wanyama duniani huchukuliwa mahali hapa. Hapa ndipo panapopatikana picha hizi zenye mvuto zaidi katika ulimwengu wa picha za wanyamapori. Wanyama wengi watafia hapa, wengi wataumia vibaya, wengine wataliwa na mamba wa mto huu, wengine maji yatawazidi nguvu na hivyo watafia majini. Watakanyagana na kuumizana kwa kurukiana shingoni, hivyo wataumizana vibaya. Ukiongelea Serengeti ukakosa picha hizi, kajipange upya. Ni fahari yetu Tanzania. Mwezi wa 6 na mwezi wa 7 ndio kipindi ambacho watalii huweza kushuhudia migration hii kubwa. Kuanzia mwezi Novemba hadi mwezi Machi ndio muda mzuri zaidi wa kuiona Serengeti katika uhalisia wake. Serengeti au Serengeti ni neno lenye maana ya tambarare zisizo na mwisho. Hii ni kutokana na hifadhi ya Serengeti kuwa na utambarare ambao macho yako tu ndio yatakayoamua mwisho ni wapi. Serengeti ni neno maarufu sana sana duniani. Hii ni moja ya hifadhi yenye umri mkubwa zaidi duniani. Pia hii ndio hifadhi yenye umuhimu mkubwa sana wa kisayansi wa ecosystems katika sayari yetu ya dunia. Hali ya hewa ya mahali hapa pamoja na viumbe wote kwa maana ya wanyamapori na mimea, au kama isemwavyo flora and fauna, inaaminiwa ni vitu vilivyodumu bila kubadilika kwa zaidi ya miaka milioni 1 iliyopita, na hivyo kutoa msisimko wa aina yake wa kihistoria. Shukrani za mafanikio haya ya kipekee kwa ecosystem hii hupewa jamii ya Kimasai inayoishi pembezoni mwa hifadhi hii ambayo huingiliana na wanyama hawa.
Serengeti ndio hifadhi maarufu zaidi hapa barani Afrika na ndiyo hifadhi inayoshikilia rekodi namba 1 duniani kwa kupendwa kutembelewa zaidi na watu wanaopenda wanyama. Kwa mwaka hifadhi hii hupokea watalii wa kimataifa wasiopungua 150,000 na watalii wa ndani wasiopungua 100,000. Idadi hii ni ile ya upande wa Tanzania. Mbuga hii ya Serengeti ina ukubwa wa kilomita za mraba zisizopungua 20,000 kwa upande huu wa Tanzania. Ikumbukwe kwamba hifadhi hii huendelea katika ukubwa wake hadi kuvuka mpaka wa Tanzania na kuingia kusini magharibi mwa Kenya. Kwa upande wa Kenya, mbuga hii huitwa Maasai Mara. Leo hifadhi ya Serengeti ina idadi isiyoyumbishwa ya simba zaidi ya 3,000. Hii ni tofauti na hifadhi zingine Afrika ambapo idadi ya simba inashuka kwa kasi. Tembo hawakuwepo hapa kipindi hifadhi hii inaanzishwa. Wote walikuwa wamewindwa na kupotezwa na majangili. Mpaka miaka 1900 tembo walianza kurudi katika mbuga hii. Katika mbuga hii kuna aina ya ndege zisizopungua 500.